وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، صلوات الله عليه.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مصبر أيوب صبرنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Someni Burdatul Madih. وكيف تدعو، وكيف تدعو، تدعو yalingania, sio walingania. Walingania fa'il ni dharura tu. Mkifasiri vipi walingania itakuwa fa'il ni anta, si ndio? Wa kaifa tad'u ila dunya, dharura tu hiyo fa'il dharura. Vipi yalingania, sawa? Someni. Soma tena.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa kaifa tad'u, na vipi yalingania, ila dunya, kuiendea dunia, daruratu man, dharura yule ambaye kwamba laulahu, lau si yeye, lam tukhraj dunya, isingelitolewa dunia, min al-adami, kutokana na kukosekana. Muhammadun, Muhammad, sayyidul kaunaini, bwana wa mbili, wathaqalaini, na jeshi mbili, walfariqaini, na mapote mawili, min urbi, nao ni Waarabu, wa min ajami, na wasiokuwa Waarabu.
Irabu.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa kaifa tad'u, alwawu harfu atfi, kaifa ismu istifham mabniun ala al-fathi fi mahalli nasbi maf'ulun muqaddam. Tad'u fi'lun mudari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun muqaddaratun ala akhirih mana'a min dhuhuriha al-istiqbal. Ila harfu jarri, ad-dunya majrur.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. نبينا الآمر الناهي فلا أحد أبر في قول لا منه ولا نعم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. نبينا mtume wetu mtukufu wa daraja, al-amiru ni mwenye kuamrisha, al-amiru ni mwenye kuamrisha mema, annahi ni mwenye kukataza maovu. Fala ahadun, hapana yoyote, abarra mwenye kutekeleza zaidi, fi qawli la, katika neno la la, minhu kuliko yeye mtume, wala naami, wala neno la naam. Nabiyuna, mtume wetu mtukufu wa daraja, al-amiru ni mwenye kuamrisha, annahi mwenye kukataza. Fala ahadun, hapana yoyote, abarra mwenye kutekeleza zaidi, fi qawli la, katika neno la la, minhu kuliko yeye mtume Muhammad, wala naami, wala neno la naam. Huwa alhabibu alladhi, yeye ndiye kipenzi ambaye turja shafaatuhu, yatarajiwa shafaa yake, likulli haulin, kwa kila kituko, min alahwali, kutokamana na zituko, muqtahami, zenye kushambulia ghafla. Huwa alhabibu alladhi, yeye ndiye kipenzi ambaye turja shafaatuhu, yatarajiwa shafaa yake, likulli haulin, kwa kila kituko, min alahwali, kutokamana na vituko, muqtahami, vyenye kushambulia ghafla. Nabiyuna, mtume wetu mtukufu wa daraja, al-amiru, mwenye kuamrisha, annahi, mwenye kukataza. Fala ahadun, hapana yoyote, abarra, mwenye kutekeleza zaidi, fi qawli la, katika neno la la, minhu, kuliko yeye, wala naami, wala neno la naam. Huwa alhabibu alladhi, yeye ndiye kipenzi ambaye turja shafaatuhu, yatarajiwa maombi yake, yatarajiwa shafaa yake. Huwa alhabibu alladhi, yeye ndiye kipenzi ambaye turja shafaatuhu, yatarajiwa shafaa yake, likulli haulin, kwa kila kituko, min alahwali, kutokamana na vituko, muqtahami, vyenye kushambulia ghafla. Someni.
Bismillahirrahmanirrahim. Nabiyuna, mtume wetu mtukufu wa daraja, al-amiru, mwenye kuamrisha mema, annahi, mwenye kukataza maovu. Fala ahadun, basi hapana yeyote, abarra, mwenye kutekeleza zaidi, fi qawli la, katika neno la la, minhu, kuliko yeye, wala naami, wala neno la naam. Huwa alhabibu alladhi, naye ni kipenzi ambaye kwamba turja shafaatuhu, yatarajiwa shafaa yake, likulli haulin, kwa kila vituko, min alahwali, kutokamana na vituko, muqtahami, vyenye kushambulia ghafla.
Soma tena.
Bismillahirrahmanirrahim. Nabiyuna, mtume wetu mtukufu wa daraja, al-amiru, mwenye kuamrisha mema, annahi, mwenye kukataza maovu. Fala ahadun, basi hapana yeyote, abarra, mwenye kutekeleza zaidi, fi qawli la, katika neno la la, minhu, kuliko yeye, wala naam, wala neno la naam. Huwa alhabibu alladhi, naye ni kipenzi ambaye kwamba turja shafaatuhu.
نبينا الآمر الناهي فلا أحد أبر. نبينا، نبي خبر مبتدأ محذوف تقديره هو نبينا. نبي مضاف ونا ضمير متصل مبني على السكون في محل جر مضاف إليه. الآمر خبر مبتدأ محذوف تقديره هو الآمر. الناهي خبر مبتدأ محذوف تقديره هو الناهي، وهو مرفوع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على آخره منع من ظهورها الثقل. فلا أحد، فلا الفاء حرف عطف، فلا أحد الفاء حرف عطف، لا نافية حجازية تعمل عمل ليس، لا نافية حجازية تعمل عمل ليس، ترفع الاسم وتنصب الخبر. أحد اسم لا مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. أبر خبر لا منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. في حرف جر. قولي مجرور بفي، والجار والمجرور متعلق بأبر. قول مضاف، لا مضاف إليه مبني على السكون في محل جر. منه من حرف جر، والهاء ضمير متصل مبني على الضم في محل جر، والجار والمجرور متعلق بأبر. ولا نعم الواو حرف عطف، نعم معطوف على لا، والمعطوف على المجرور ولا نعم الواو حرف عطف، لا نافية، نعم معطوف على أبر مبني على السكون في محل جر، وحركت بالكسرة لحركة الروي أو لأجل القافية. Iko wazi baitu? Naam. Haya, turudia. نبينا، نبي خبر مبتدأ محذوف تقديره هو نبينا، نبي مضاف، ونا ضمير متصل مبني على السكون في محل جر مضاف إليه. الآمر خبر مبتدأ محذوف تقديره هو الآمر، وهو مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. الناهي خبر مبتدأ محذوف تقديره هو الناهي. Na hizi zote ulikuwa waweza ukaribu nabiyuna ikawa ni mubtada, al-amiru ikawa ni khabari, annahi ikawa ni nati, sawa. Lakini wanasema haitoleta utamu wa kibalagha, kwa sababu kila zikikadiriwa dhamiri zaidi, wanasema kibalagha maneno huwa yana uzito zaidi kuliko kutokadiria. Tumefahamiana? Ndio maana zote tumezifanya ni khabaru mubtada'in mahdhufin zote. Fala ahadun, alfa'u harfu atfin, la nafiyatun hijaziyatun ta'malu amala laysa, tarfa'u al-isma wa tansibu al-khabara. Ahadun ismu la marfu'un, abarra khabaru la mansubun, fi qawli jarun wa majrurun muta'alliqun bi abarra, qawli mudafun la mudafun ilayhi mabniyun ala sukuni fi mahalli jarrin, minhu جار ومجرور متعلق بأبر. ولا نعم الواو حرف عطف، لا نافية، نعم معطوف على لا مبني على السكون في محل جر وحركت بالكسرة لأجل القافية. Someni.
بسم الله الرحمن الرحيم. نبينا، نبي، خبر مبتدأ محذوف تقديره هو نبينا.
Huwa nabiyuna, sio huwa nabiyuna, huwa nabiyuna. Tena nabiyuna. Hapana, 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 turibu hivyo. Nabiyuna wasema nabiyu, kisa sawa, sababu vitu viwili hivyo, sio kimoja. Kwanza watamka nabiyuna, kisha wasema nabiyu, yani karibu nabiyu kwanza. Tumefahamiana? Aha.
نبينا، نبي، خبر مبتدأ محذوف تقديره هو نبينا. نبي مضاف ونا ضمير متصل مبني على السكون في محل جر مضاف إليه. الآمر خبر مبتدأ محذوف تقديره هو الآمر وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. الناهي خبر مبتدأ محذوف تقديره هو الناهي وهو مرفوع وعلامة رفعه ضمة مقدرة على آخره منع من ظهورها الثقل. فلا أحد، الفاء فاء العطف، لا نافية حجازية تعمل عمل ليس، ترفع الاسم وتنصب الخبر. أحد اسم مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. أبر خبر لا منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخره. في قول، في حرف جر، قول مجرور بفي وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. الجار والمجرور متعلق بأبر. قول مضاف، لا مضاف إليه مجرور وعلامة
La.
مضاف إليه مبني على السكون في محل جر.
Tena la.
لا مضاف إليه مبني على السكون في محل جر مضاف إليه.
Sio mudhafu ilayhi, tena mudhafu ilayhi. Mudhafu ilayhi mabniyun ala sukuni fi mahalli jarrin. Aha.
لا مضاف إليه مبني على السكون في محل جر. من حرف جر والهاء ضمير متصل مبني على الضم في محل جر مجرور بمن. الجار والمجرور متعلق بأبر. ولا نعم، الواو حرف عطف، لا نافية، نعم معطوف على
Naam, معطوف على لا. معطوف على لا مبني على السكون في محل جر.
معطوف على لا مبني على السكون في محل جر.
Soma tena, nabiyuna al-amiru.
نبينا، نبي، خبر مبتدأ محذوف تقديره هو نبينا. نبي مضاف ونا ضمير متصل مبني على السكون في محل جر مضاف إليه. الآمر خبر مبتدأ محذوف تقديره هو الآمر وهو مرفوع
الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. هو الحبيب، هو ضمير منفصل مبني على الفتح في محل رفع مبتدأ. الحبيب خبر المبتدأ مرفوع. الذي اسم موصول مبني على السكون في محل رفع نعت للحبيب، sawa, أو نعت على الحبيب. ترجى شفاعته، ترجى فعل مضارع مبني للمجهول وهو مرفوع. فعل مضارع مبني للمجهول. شفاعة نائب الفاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. شفاعة مضاف والهاء ضمير متصل مبني على الضم في محل جر مضاف إليه. وجملة الفعل والفاعل صلة الموصول لا محل لها من الإعراب، والعائد الضمير. Katika hiyo shafaatuhu, hiyo ndio aidi. Likulli haulin, allamu harfu jarrin. Likulli haulin, likulli allamu harfu jarrin, kulli majrurun billami, والجار والمجرور متعلق بترجى. كل مضاف، هول مضاف إليه مجرور. من الأهوال، من حرف جر، الأهوال مجرور بمن، والجار والمجرور متعلق بمحذوف نعت لهول. والجار والمجرور متعلق بمحذوف نعت لهول. مقتحم نعت لهول، والنعت على المجرور مجرور. Turejelea. هو الحبيب، هو ضمير منفصل مبني على الفتح في محل رفع مبتدأ. الحبيب خبر المبتدأ. الذي اسم موصول نعت على الحبيب. ترجى فعل مضارع مبني للمجهول. شفاعته، شفاعة نائب الفاعل. شفاعة مضاف والهاء ضمير متصل مضاف إليه. وجملة الفعل والفاعل صلة الموصول لا محل لها من الإعراب، والعائد الضمير. لكل هول، لكل اللام حرف جر، كل مجرور باللام، والجار والمجرور متعلق بترجى. هول لكل مضاف، هول مضاف إليه. من الأهوال جار ومجرور متعلق بمحذوف نعت لهول. مقتحم نعت لهول مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. Someni.
بسم الله الرحمن الرحيم. هو الحبيب، هو ضمير منفصل
Tena huwa
ضمير منفصل
ضمير رفع منفصل.
هو ضمير رفع منفصل مبني على الفتح في محل رفع مبتدأ. الحبيب خبر مبتدأ مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. الذي اسم موصول.
اسم موصول، اسم موصول.
الذي اسم موصول مبني على السكون في محل رفع نعت الحبيب. ترجى فعل مبني للمجهول. شفاعته نائب الفاعل مرفوع وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. شفاعة مضاف والهاء ضمير متصل مبني على الضم في محل جر
Tena hapa kuanzia likulli haulin min alahwali muqtami, kipande hichi.
لكل هول اللام حرف جر، كل مجرور باللام وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. الجار والمجرور متعلق بترجى، كل مضاف، حول مضاف إليه مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. من الأهوال، من حرف جر، الأهوال مجرور بمن وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. الجار والمجرور متعلق بمحذوف نعت على الأهوال، مقتحم نعت على الأهوال، والنعت على المجرور مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره.
Abiyati za leo ni kama tulivyozungumza katika durusi zilizopita, tulisema kwamba mlango wa tatu ni wa kumsifu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ukiziangalia beiti za leo zote ni za kumsifu Mtume alaihi salatu wassalam. Nabiyuna al-amiru nahi fala ahadun abarra fi qawli la minhu wala na'ami huwa alhabibu alladhi turja shafa'atuhu likulli hawlin min alahwali muqtahami. Nabiyuna, amsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa Mtume ndiye al-amiru bil ma'rufi wan-nahi 'anil munkar, kuwa Mtume ndiye mwenye kuamrisha mema na ndiye mwenye kukataza yale ambayo ni maovu. Fala ahadun, hakuna yoyote, abarra, mwema zaidi, fi qawli la, katika kusema la, minhu, kuliko Mtume, wala na, yani hakuna mtu ambaye akisema la, lile neno la la hulifanyia wema, na akisema naam, lile neno la naam hulifanyia wema, hakuna zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani Mtume akikwambia sawa, ndiyo, basi ujue ni sawa, ndiyo, ala tul, hakuna kufanya nini, kurudi nyuma. Na Mtume akisema la, ujue ile la ya Mtume hakuna anayejua kuifanyia wema la kuliko nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani kwa lugha ya ufupi, Mtume akikubali kitu harudi nyuma, na Mtume akikataa kitu arudi nyuma. Sawa? Nitapiga mfano mmoja tu. Katika Sulhul Hudaybiyah, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akifanya mkataba na wale makafiri. Sulhul Hudaybiyah ni kisa kirefu, lakini kwa ufupi, Mtume alilala akaota kwamba yuwafanya umra. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiamka asubuhi akawaambia masahaba, nimeota twafanya nini? Umra, twendeni, kwa sababu ndoto za mitume huwa ni kweli. Mtume akatayarisha kikosi cha masahaba hawapungui 1400, waenda Maka si kwa ajili ya vita, waenda kufanya nini? Umra. Makafiri wa Maka walipopata habari kuwa Mtume yuenda, wakamtumia watu wa kuzuia msafara wa Mtume usiingie Maka. Kwa hivyo nimwambia kisa chake ni kirefu, lakini mwisho kwa ufupi, walikubaliana wafanye mkataba kati ya Mtume na wale makafiri wa Maka, walikubaliana wafanye mkataba. Masharti waliowekeana: tusipigane kwa miaka 10, yani kusiwe na vita. Sharti nyingine, yale makabila ya kando kando, kabila likijiunga na Makureshi, Mtume hafai kulipiga hilo kabila, lazima aliheshimu. Na kabila likijiunga na Mtume, lazima Makureshi na wao waliheshimu, hawana ruhusa kufanya nini? Ya kulipiga. Makabila yakagawanyika, mengine yakawa na Mtume, mengine yakawa Na Makureshi, kina Bakri, kina Khuzaa, wote wakagawanyika. Sharti nitakayo mimi hapa, ambayo ni ushahidi wa hatu tunayoyazungumza, ule mkataba Mtume alikuwa akiufanya na bwana mmoja aitwa Suhail ibn Amr. Yani wale makafiri wamemtuma Suhail ibn Amr kama ndiyo mwakilishi wao asimamie ule mkataba na Mtume. Sharti ya nyingine ambayo nimesema ndio ushahidi wetu, walikubaliana Muislamu yoyote atakayetoka Makka kuanzia hivi tunapoandika mkataba akirudi Madina, yani mtu wa Makka akisilimu sawa baada ya huu mkataba, kisha akagura kwenda wapi? Madina, Makureshi makafiri wa Makka wana uwezo wa kwenda kumchukua wamregeshe Makka, wamlazimisha abakie kafiri. Nyuma yale, lakini sharti. Lakini mtu wa Madina yoyote au sahaba yoyote wa Mtume akiamua kuja Maka kuwa kafiri, Mtume na maswahaba hawana ruhusa kwenda kumchukua, wamwache abakie vile vile. Mwaelewa sharti hii? Mwaionaje? Ina dhulma haina dhulma? Mtu wa Maka akisilimu akienda Madina kwa Mtume, Mtume wale wana uwezo wa kuja kumchukua, lakini sahaba wa Mtume akiamua kwenda wapi? Maka kuwa kafiri, Mtume hana uwezo wa kumchukua. Walipoitaja hii sharti, Mtume akaambia ipitisheni, iko sawa hiyo, ipitisheni. Mpaka Saidina Umar ikawa anamwambia Mtume, na hii pia umeikubali? Mtume anamwambia naam, nimeikubali. Kwa nini? Mtume anamwambia nimeikubali, mimi ni mtume najua. Kisha baadaye Mtume akamwambia masahaba, na kama Mtume alijua hakuna sahaba atakwenda Maka kwa kafiri, mtu akiingia kwenye Uislamu huwa ameingia. Mtume akawaambia kafiri atakayekuja kwetu akija akimchukua, insha Allah Mwenyezi Mungu atamtolea faraji. Lakini Muislamu akiamua kwenda Maka kuwa kafiri, Mungu azidi kumtokomeza. Kwa hiyo Mtume ni kama alijua kwamba hakuna Muislamu atakayekwenda. Nimesema mkataba umeandikwa nani upande wa makafiri? Suhail ibn Amr. Kumaliza tu kuandika mkataba, yani kumaliza tu kuandika mkataba, amekuja bwana aitwa Abu Jandal. Abu Jandal ni mtoto wa huyu Suhail ibn Amr. Ankuja kwa Mtume amwambia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Suhail akamwambia Mtume, ni Suhail yule andika mkataba na Mtume, Suhail. Suhail akamwambia Mtume, mkataba wetu uanza sasa, silikuwa tushaandikishana. Kwa hivyo huyu huyu tuanza na huyu, tuamregesha wapi? Abarra fi qawli la minhu, naeleweka. Lakini si Mtume akasema sawa, ipitishwe hiyo. Sasa baada ya kupitishwa tu, Abu Jandal ankuja ampiga shahada. Ile kupiga shahada kumaliza, Suhail amwambia Mtume, tuanza na huyu ni Muislamu ambaye ankuja wapi? Kwako. Tufanyaje? Twamregesha. Mtume akamwambia mchukueni, sallallahu alaihi wasallam. Abu Jandal ikawa yuwalia, ya Rasulullah, naregeshwa katika ukafiri, wataniadhibu hawa. Mtume akamwambia tushakubaliana, na mimi si khalifu ahadi. Nabiyuna al-amiru nahi fala ahadun abarra fi qawli la minhu wala naami. Maadamu amesema naam, Mtume hakurudi nyuma, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Abu Jandal akafungwa makamba akaregeshwa Maka, lakini naye akasema sikai Maka, na Mtume ashamwambia na Madina pia usifanyeje, usije, kwa sababu utavunja mkataba. Abu Jandal akaondoka akakimbia Maka, tafuta njia akakimbia, akenda mahali Maka na Madina hapa katikati, akatengeza mahali pale ikawa yuishi hapo peke yake. Sasa afanye nini? Husubiri msafara wa Maka ukitoka, kama una mizigo mizigo hushambulia, akauvamia, akapata chakula chake mwenyewe, akaendelea na maisha.
Kule Maka kuna watu na wao walisilimu, sasa watafuta namna ya kukimbia. Walipojua Abu Jandal yuko mahali ameweka makao, na wao wale waliosilimu kule wakaondoka. Ikawa kuna kikundi haswa, si mtu mmoja tena, kuna kikundi kimeketi, wao husikiliza tu. Kuna msafara umetoka kufanya biashara, oh, una mali waja, huwote wakiupata huvamia, wakaupora mali zote, wakamwambia msafara ndeni, hawataka kudhuru mtu, wao mpata chakula wala. Watu wa Maka walipoona misafara yao haiko salama, wakampelekea salamu Mtume, wachukue watu wako. Fanya nini? Wachukue watu wako, watuharibie usalama wa barabara. Sallallahu alayhi wasallam. Basi huyu ndiye Mtume, ni abarra fi qawli la minhu, akisema la ni hivyo habadilishi, na akisema naam ni hivyo. Huwa alhabibu alladhi turja shafa'atuhu, Mtume Muhammad ndiye kipenzi ambaye yatarajiwa shafaa yake. Likulli haulin min alahwali muqtahami, kila kituko ambacho huja ghafla, basi shafaa yatarajiwa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na juzi katika darasa ya tafsiri tulizungumza ile hadithu shafaa kwa ufupi, kwamba siku ya kiyama watu wakiwa na kero watakwenda kwa Nabii Adam, wakumbuka? Ile ndio hadithu shafaa, ndio almaqamu almahmud ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yameleka maneno haya, nataka tusome tafsiri kuanzia mwanzo wa mlango mpaka huu beiti ambao tumeumaliza leo peke yake. Someni.
Bismillahirrahmanirrahim. Dhalamtu sunnata man, nimeacha mwenendo yule ambaye kwamba ahya dhalama, amehuisha ibada gizani, ila ashrakat qadamahu, mpaka zikashtakia nyayo zake mbili, au dhurra, madhara, min warami, kutokamana na mfuro, washadda, na akakaza, min sarabin, kutokamana na njaa kali, akhshaahu, tumbo zake, watawa, na akavunja, tahta alhijarati, chini ya mawe, rashhan, mtumbo mwembamba, mutrafa aladami, uliolainiwa ngozi. Warawadathu ljibalu, na ikamrai yeye majabali, ashumu, makubwa yaliyoangatika, min dhahabin, ya dhahabu, an nafsihi, yeye mwenyewe, faaraha, basi akaonyesha majabali hayo, ayyama shamami, ni kuwa katika kuleni kwa kukaa, waakadat suhlahu, na ikakokoteza kunyonya kwake, fiha, ndani yake, daruratuhu, dharura yake, inna dharurata, hakika dharura, la ta'du, haifikii, ala al-isami, kwa yaliyofadhiliwa. Wa kaifa tad'u, na vipi walingania, ila dunya, kuiendea dunia, dharuratu man, dharura ya yule ambaye kwamba, laulahu, lau si yeye, lam tukhraji dunya, isingelitolewa dunia, min aladami, kutokamana na kukosekaniwa. Muhammadun, Muhammad, sayyidul kaunaini, bwana wa nyiwa mbili, wathaqalaini, na toshi mbili, walfariqaini, na mapote mawili, min urubin, nao ni Waarabu, wa min ajamin, na wasiokuwa Waarabu. Nabiyuna, mtume wetu mtukufu wa daraja, al-amiru, mwenye kuamrisha mema, annahi, mwenye kukataza maovu, fala ahadun, basi hapana yoyote, abarra, mwenye kutekeleza zaidi, fi qauli la, katika neno la la, minhu, kuliko yeye, wala naami, wala naam. Walhabibu alladhi, naye ni kipenzi ambaye kwamba, turja shafaatuhu, yatarajiwa shafaa yake, likulli haulin, kwa kila kituko, min alahwali, kutokamana na vituko, muqtahamin, vyenye kushambuliwa.
سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.